Hatuna sehemu ndani ya Quran wala katika sira ya Mtume wala maswahaba wake watakatifu na maimamu watukufu walipokuwa wanalingania watu watengane wasikae pamoja. Hatuna. Hatuna. Qurani yote ipo kwenye Mtume kuhakikisha watu wanakuwa kitu kimoja. Sasa angalia, nikupe hatua mbili tatu za haraka haraka kabla ya kumaliza mazungumzo yangu. Hatua ya kwanza, napenda nikukumbushe hatua ya Mtume anataka kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Kitu cha kwanza alichotengeneza ilikuwa ni undugu kati ya maswahaba kabla ya kuhama. Akawachukua maswahaba, kila mmoja akampa ndugu yake. Akamchukua khalifa wa kwanza Abu Bakar, akamchagulia na Umar ibn al-Khattab kuwa ni ndugu. Akamchukua Uthman ibn Affan, akamchagua na Abdurrahman bin Auf, akawafanya ni ndugu wa moja. Akamchukua Talha ibn Ubaidillah na Zubairi ibn al-Awwam, akawafanya kuwa ni ndugu. Akamchukua Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajha wa radiyallahu an wa salamullahi alayhi, pamoja na yeye Muhammad, akamwambia Ali, anta akhi fi dunya wal akhirah, wewe ni ndugu yangu hapa duniani na akhirah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo akatengeneza undugu kati ya watu hao. Lakini si hivyo tu, Sayyiduna Muhammad alipofika Madina, kazi ya kwanza akatengeneza tena undugu, umoja kati ya Ansari, yani watu wa Madina, na kati ya Muhajirin. Hakutosheka na hivyo, akenda akawachukua Ausi na Khazraji, akatengeneza undugu. Mungu akaabiri undugu huu ni neema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum la ilaha illa Allah. Mungu akaabiri umoja wetu kuwa umoja wa Waislamu kuwa ni neema, kuwa ni neema. Ndugu zangu, yoyote anayepanda kwenye mimbar katika kutugawa sisi Waislamu halinganii ya Mtume.